Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kufanya juhudi na kuchukua hatua za makusudi katika kuhakikisha nchi yetu na wananchi wake wanakuwa salama kwa kuendelea kujenga miundombinu iliyo imara ya kuwezesha kufanya shughuli za usimamiaji wa ubora ziwe za kisasa zaidi kwa kuwapatia majengo ya maabara, vifaa vya kisasa na wataalamu wa kutosha. Ni matumaini yangu kuwa kituo hiki kitaongeza uwezo na ufanisi katika ukaguzi wa vyombo vya moto hapa nchini, ambapo itapelekea kuwa na vyombo vya moto ambavyo ni salama na vinavyofaa kwa matumizi. Kwa hakika, nimefurahishwa kuona kuwa vifaa vilivyomo ndani ya kituo hiki ni vya kisasa na hivyo vitatoa majibu kwa usahihi na kusimamia ubora wa bidhaa. Swala la usalama na ubora wa vyombo vya moto vinavyotumika nchini, ni dhahiri kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kuhakikisha kuwa vyombo hivyo vinakaguliwa na kuthibitishwa ubora wake kwa ajili ya matumizi ya barabarani. Kama tunavyojua, vyombo hivi vinapokosa ubora hupelekea kutokea kwa madhara mbalimbali yakiwemo uchafuzi wa hali ya hewa unaotokana na moshi na ajali za mara kwa mara ambazo kwa kiasi kikubwa zimechangia kupoteza nguvu kazi ya taifa letu. Katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 25, serikali imedhamiria kusimamia ubora wa bidhaa kwa kuhakikisha kuwa inaziwezesha taasisi zinazohusika ikiwemo ZBS kuwa na maabara za kisasa pamoja na wataalamu wenye uwezo katika kazi za upimaji na ukaguzi wa bidhaa zote hapa nchini. Hatua hiyo kwa kiasi kikubwa itawezesha kulinda afya na usalama wa wananchi, kuhifadhi mazingira ya nchi yetu, kuweka ushindani sawa na mazingira wezeshi ya kufanya biashara pamoja na kuviwezesha viwanda vya ndani kuzalisha bidhaa zenye viwango.